Tumekutana hapa katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma kwa madhumuni ya kuzungumzia masuala yaliyotuleta kwenye kikao yanayohusiana na mambo ya kitu kinaitwa kwa lugha ya kigeni Universal Periodic Review. Universal Periodic Review ni mchakato ambao umeanzishwa na Umoja wa Mataifa kwa Baraza la Haki za Binadamu ambalo kila mwaka huwa wanakaa Geneva. Baraza la Haki za Binadamu kwa kawaida yake huwa linajishughulisha na masuala ya haki za binadamu katika nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa duniani. Sisi Tanzania kama wanachama wa Umoja wa Mataifa pia ni sehemu ya baraza hilo. Kwa maana hiyo kila baada ya miaka 4 huwa tunawajibika kupeleka taarifa ambayo inahusu mwenendo au maendeleo ya haki za binadamu katika nchi yetu ya Tanzania.
Nafikiri kama ilivyotanguliwa kusema pale na mwenyekiti kwamba taarifa hii inahusiana na utekelezaji wa haki mbalimbali za binadamu zilizofanywa na serikali zetu mbili. Hii taarifa ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inahusu sehemu zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar. Kwa ujumla sisi tathmini yetu kwa ujumla sisi tume tunaona kwamba kuna hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na serikali zetu mbili, Tanzania bara na hasa Zanzibar katika utekelezaji ya wale mapendekezo yaliyotolewa na katika taarifa ambayo tumeonyesha. Kwa hiyo hatua mbalimbali ziko katika masuala ambayo yanahusiana na haki za wanawake ambayo juzi tumemaliza kuadhimisha, ni kwamba kuna mikakati mbalimbali ambayo kwa kweli zinatia moyo kiasi kubwa. Uteuzi wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi umekuwa umeongezeka. Huko nyuma tulikotoka ilikuwa tunazungumzia 9%, lakini sasa hivi tunazungumzia mpaka 40% imekwenda. Juzi Zanzibar tumeona kwamba serikali mpya ilipoingia madarakani, Rais Mwinyi ameteua viongozi mbalimbali wa wanawake katika nafasi mbalimbali, waziri, makatibu wakuu na nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna utekelezaji wa mzuri sana. Lakini ukiangalia katika haki za kiuchumi na haki za kiuchumi na kijamii, unaona kuna maendeleo mbalimbali ambayo yamefikiwa. Kila siku tunaona utekelezaji wa miradi mbalimbali mikubwa, maji, umeme ambao kwa kweli unakwenda mpaka vijijini katika serikali zote mbili, Zanzibar na bara. Na eneo hili ni muhimu sana. Mara nyingi tukizungumzia haki tunafikiria kwamba ni haki hizi za kiraia na haki siasa tu, kuandamana, kufanya mikutano na kadhalika. Hapana. Lakini kuna haki hizi za kiuchumi na kijamii ambazo tunaona kwamba jitihada mbalimbali zinafanyika.
Tuko hapa kwa karibu siku mbili kwa ajili ya kujadili ripoti ya Tanzania kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Ripoti hii ni ya lazima, kwa Kiingereza wanaita Universal Periodic Report, ni ya kila muda, inaripotiwa kila baada ya miaka 4, kwamba sisi Tanzania kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa na sisi kama wadau wa haki za binadamu katika jumuiya ya kimataifa tunawajibika kila baada ya miaka 4 kutoa ripoti ya nini kimefanyika kuhusu haki za binadamu nchini.